Hukumu hiyo imetolewa na Jaji wa Mahakama Kuu Kanda ya Mwanza, Mheshimiwa Jaji Athmani Matuma, baada ya upande wa Jamhuri kuthibitisha mashtaka hayo pasi na shaka yoyote kwamba washtakiwa hao walitenda kosa hilo kwa nia ovu ya kutaka kumuua Buyeye kwa madai kwamba alikuwa akiwakopesha mikopo yenye riba kubwa wakazi wa kijiji hicho. Washtakiwa waliohukumiwa kifungo cha maisha jela katika kesi hiyo namba 55 ya mwaka 2023 ni Cosmas Posian, Mbisu Elias, Richard Peter, Metusera Buta Wantemi na Shija Shinga ambaye alikuwa mwenyekiti wa kijiji cha Nyamasale, ambaye alitajwa na washtakiwa wenzake kwamba ndiye aliyepanga uhalifu huo. Aidha, Mheshimiwa Jaji Matuma amewaachilia huru washtakiwa wengine wanne ambao ni Mhoja Anton, Josia Lucas, Kulwa Masawe na Sylvester Misungwi kwa kutokutwa na hatia baada ya upande wa mashtaka kushindwa kuthibitisha ushahidi dhidi yao. Washtakiwa hao tisa walikuwa wanatetewa na mawakili tisa wa kujitegemea wakiongozwa na Sekundi Bartholomeo Sekundi, John Edward na Iche Mwakila, huku upande wa Jamhuri ukiongozwa na mawakili wawili ambao ni Jaines Kihwelo na John Simon Jos. Kwa mjibu wa hati ya mashtaka, washtakiwa hao walitenda kosa hilo Septemba mosi mwaka 2022 katika grocery moja inayomilikiwa na mkazi wa kijiji cha Nyamasale wilayani Sengerema, Angelina Agustin, baada ya washtakiwa hao kumpeleka kwenye grocery hiyo kwa lengo la kumnywesha pombe na kisha wamdhuru kwa kumwagia tindikali, ambapo majeruhi alikimbizwa katika hospitali teule ya wilaya ya Sengerema ambapo alitibiwa kabla ya kuhamishiwa katika hospitali ya rufaa ya Kanda Bugando. Ilielezwa kwamba Buyeye mwenye miaka 51 alijeruhiwa vibaya na tindikali kichwani, shingoni, kifuani na machoni, ambapo kwa mujibu wa tabibu wa hospitali teule ya Sengerema Maria Joseph, tindikali hiyo ilimuumiza kwa kiwango cha 20%, hali ambayo imemsababishia kupata ulemavu wa kudumu. Hata hivyo, mshtakiwa Richard Ndasa alifutiwa mashtaka yake na Jamhuri baada ya kutopatikana na hatia inayomuunganisha na washtakiwa wenzake. Washtakiwa katika kesi hiyo ya jinai namba 55 ya mwaka 2023 walidaiwa kutenda kosa hilo kinyume na kifungu cha kanuni ya adhabu namba 211A cha sheria ya makosa ya jinai sura ya 16 ya mwaka 2022. Akizungumza nje ya kituo jumuishi cha utoaji haki kilichopo Buswelu wilayani Ilemela mkoani Mwanza, wakili wa serikali Jaines Kihwelo amesema ameridhisha na hukumu iliyotolewa na mahakama hiyo, huku wakili wa upande wa utetezi Sekundi Bartholomeo Sekundi akisema bado hawajaridhishwa na hukumu dhidi ya wateja wao.
Tunashukuru leo imefika mwisho. Washtakiwa watano wametiwa hatiani kwa kifungo cha maisha jela, na kwa upande wetu sisi tumeishukuru sana mahakama kwa sababu imetenda haki na tumeridhika na maamuzi ya mahakama kwa namna ambavyo imezingatia utendekaji wa kosa na utoaji wa adhabu kwa wale waliokutwa na hatia. Shauri lilikuwa lina washtakiwa jumla washtakiwa 10 ambao mshtakiwa mmoja tulimuondoa mapema kabla ya kuanza usikilizwaji, lakini tuliendelea na washtakiwa 9 na mwisho wa siku katika washtakiwa 9, washtakiwa watano wametiwa hatiani, ikiwemo aliyekuwa kiongozi mwenyekiti wa kijiji cha Nyamasale aliyekuwa akifanya huo mpango na kuitisha vikao kwa ajili ya kumwagia tindikali muhanga, na pia aliyeleta tindikali kutoka kwenye machimbo huko ya madini naye ametiwa hatiani.
Kwa mazingira yaliyokuwepo upande wa utetezi, watuhumiwa wanne wameweza kuachiliwa huru na watuhumiwa watano wameweza kutiwa hatiani. Kwa mazingira hayo, sisi kwa upande wa utetezi bado tuna nafasi ya kukata rufaa kwenda mahakama ya rufani, ambapo tutaona namna gani tunaweza kuchallenge hiyo maamuzi yaliyotolewa na mheshimiwa jaji. Na bado hatujaridhishwa na utaratibu wa mahakama kwa sababu tunaona kuna vitu vingine ambavyo haviko sawa sawa. Kwa hiyo tutapata nafasi ya kupitia hukumu na kuona tunaendelea kwa namna gani.